Mwaka ambao tumeumaliza 2025 haukuwa mwaka rahisi kwetu kama taifa. Katika engo ya political cycle mambo ndo hayakuwa rahisi zaidi, kwa sababu huku ndiko ambako tulikutana na lile tukio la 29 Oktoba ambalo liliweza kuleta athari hata kwa watu wasiojihusisha na siasa. Jana rais alikuwa amehutubia na hotuba yake ilikuwa imebeba zaidi kwenye kuliponya taifa na kutoa way forward baada ya yale ambayo yametokea. Sasa wakati sisi sote kama taifa tunajiandaa kuendelea na maisha, kuanza mwaka mpya vizuri, tunaona hata rais na amiri jeshi mkuu anatoa speech ambayo inatoa matumaini ya kuendelea. Kuna watu ambao hawataki tuendelee. Naomba niweke kwa Kiingereza, hawataki to move on. Watu hawa wanataka tukwame pale pale kwenye ile trauma ya nini kilitokea 29 Oktoba. Kwenye kila kitu wanachokizungumza wao ni 29 Oktoba. Sasa rais jana anagusia kuhusu mchakato wa kutengenezwa tume ya maridhiano tayari umekwisha kuanza. Anatokea mtu asubuhi asubuhi anatuletea habari ya kwamba oh, hatupaswi kukubali kuwa na maridhiano kwa sababu kuna wenzetu ambao walikuwa wamepata madhara. Ndugu zangu, kwenye utamaduni wetu sisi wa Tanzania, pale mtu anapofariki hata ndani ya familia, unaaswa kabisa kumwachilia yule mtu ili apumzike kwa amani. Wanataka tushikilie maumivu haya na trauma hii kwa excuse ya kudai haki kwa ajili ya wenzetu, kwa ajili ya wapendwa wetu waliopoteza maisha. Lakini haki hiyo itapatikanaje kama tusiporuhusu tume ya uchunguzi kufanya kazi yake ili tujue kina nani walikuwa responsible kuanzisha kile kilichotokea waweze kuwajibishwa? Na bila maridhiano tutaponya vipi hivi vidonda tulivyo navyo? Na naona kwa kiasi kikubwa wanagusia sana engo ya kwamba waandamanaji tu ndio ambao wanatakiwa kupatiwa haki. Ndugu zangu, kuna maaskari pia ambao walipoteza maisha, kuna wafanyabiashara ambao walipata hasara, na wengine wamefariki hata kwa mishtuko ya moyo. Hao pia watapataje uponyaji? Sisi ambao tunashinda huko TikTok, tunawaona vijana wenzetu huko, tunawasikiliza vijana wenzetu huko. Ndugu zangu, saizi wamefika point ambayo kila kijana analia. Alianza mmoja baada ya mwingine, saizi wakipanda live wanalia, na wengine wanashinda wamelewa. Yaani ukiwasikiza unaona kabisa kwamba huyu muda wote yupo kwenye kilevi. Jinsi gani watu wako traumatized na yale ambayo yametokea. Mtu yeyote mwenye utu angewaacha hawa vijana wapoe, wapone. Kwa sababu wewe kazi yako ni kukaa huko ulipo na kutoa tu maelekezo, andamaneni, tokeni. Wanaoandamana ndio hawa ambao sasa hivi wanashinda wamelewa, wanashinda wanalia, wanahitaji msaada, wanahitaji uponyaji, waacheni wapone. Hebu ifike mahali muwe na utu. Kama mnashindwa kuwa na utu kwa ajili ya wale ambao mmekwisha wapotezea maisha yao, basi kuweni na utu kwa ajili ya hawa mnaotaka kuendelea kuwatumia. Waacheni wapone, wa recharge. Juzi nilikuwa nakwambia bibi yangu Maria Sarungi kwamba vijana huko TikTok wanasema wamechoka. Sasa yamkini ulifikiria na kutania au labda nimejitungia. Jana ilikuwa ni tarehe 31 na leo ni tarehe 1. Hakuna kijana aliyetoka kuandamana. Unataka kwa lugha gani nyingine uelewe kuwa vijana wamechoka? Na at this point nilipokuambia vijana wamechoka, Watanzania pia wakaja kwenye comment section wakasema sio tu vijana, nchi nzima tumechoka. Watu wengine wanasema unapanga tarehe nyingi kama clinic ya mama mjamzito. This month anatakiwa aende, next month anatakiwa aende. Acheni vijana na serikali yao. Kwanza tumeshatambua kwamba sasa hivi mmeamua kuja hadharani kwa hili jambo ni la Chadema. Kwa hiyo mna option mbili. Ya kwanza, wakusanyeni hawa vijana mnaowaaminisha nyinyi ndio mnaoweza kuwapa vitu vizuri. Wawekeni ndani ya Chadema, muwatengeneze, wapambanie nafasi za uongozi, waje kuwa wabunge, wayatekeleze hayo ambayo nyinyi mnawaaminisha mnaweza kuyatekeleza. Washirikisheni kwenye mchakato wa mabadiliko. Option ya pili, kama hamuwezi kuja kushare nao madaraka, Waacheni hawa vijana na serikali yao watatue changamoto zao kwa amani. Na jinsi gani ulivyokosa utu au hata chembe ya haya. Kila unapoona vijana wametulia, wanataka kuendelea na maisha yao, ndio wewe unapotengeneza video za uongo unakuja nazo, oh, hapa kuna taharuki, hapa kimeumana, hapa kimenuka. Maria, stop that bullshit. Watu wamechoka. Alafu kadiri unavyotengeneza uongo kuwaaminisha watu kwamba matukio unayoyatengeneza yanatokea, ndio unavyozidi kujishushia heshima. Yaani hata ile heshima uliyokuwa nayo kwa ajili ya utu uzima wako inazidi kushuka, kwa sababu you are making up things. Sasa unaamka asubuhi ya leo unasema Mbezi, watu wanaandamana Mbezi, Mbezi ambako kuko very calm. Yaani ningekuwa mimi ndo wewe, ningekuwa naogopa kuhusu sayari ambayo haipo hapa duniani. Ningekuwa nasema Mars kimeumana, au ningekuwa nasema Marekani kimeumana. Basi kwa nini unadanganya Tanzania alafu unadanganya maeneo ambayo watu wanaishi, watu wana simu, wanaweza wakarekodi wakaconfirm? Kwa nini unadanganya, unajidhalilisha hivyo? Huu mwaka umeisha, kubali na hili jambo lako limeisha kwenye nchi yetu. Na wakati mambo yako Maria Sarungi yanaisha, hata kama hutaki kukubali, ndio hivyo, yamekwisha kuisha. Kwenu Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, mwaka 2025 umeisha, na yoyote mabaya, mabalaa yoyote yaliyotusibu tuiache huko kwenye 2025. Tunapoingia kwenye mwaka wetu mpya, ni mwaka wetu wa uponyaji kama taifa, ni mwaka wetu wa kusonga mbele kama taifa, ni mwaka wetu wa kwenda kuanza upya na serikali yetu. Tukatazamia yale mazuri yanayoenda kutekelezwa, twende tukaangalie yale tuliyoyalalamikia yakitatuliwa, na mimi nitakuwa hapa na nyinyi bega kwa bega kuwafafanulia yale ambayo yatakuwa hayaeleweki. Upotoshaji wowote kama kawaida, tutakuwa hapa kuupiga spana kisawasawa, ili ya kuilinda nchi yetu, kwa ajili ya kutetea maslahi ya taifa letu na kwa ajili ya kulinda reputation ya nchi yetu. Happy New Year to all of you.
Watanzania wenzangu, Mange Kimambi analiuza taifa. Mwanzoni hata mimi nilikuwa namkubali sana, lakini kwa sasa hivi anaposema kwamba Marekani ivamie taifa letu, hivi hapo kuna uzalendo kweli? Yaani nyumbani kwenu kuna moto unawaka, wewe badala ya kutafuta maji uzime unatafuta petroli. Yaani hii Marekani iliyovamia Ukraine, hii Marekani iliyomvamia Gaddafi, leo ije ivamie Tanzania, tukiwa Watanzania tunajua yote yaliyotokea huko. Mange sio mzalendo. Mange ana maslahi yake, Mange anatumiwa. Ni kweli kabisa Watanzania wenzangu, hii serikali kuna mambo hayako sawa. Kwa mfano, kwa mimi binafsi muombaji, ninapotaka kuliombea taifa hili, mizani inagoma. Kuna watu hawajatendewa haki, kwa sababu historia inasema Tanzania ilikuwa Tanganyika ikaungana na Zanzibar, ndio tukapata Tanzania. Kwa hivyo mama anapokuja kuliongoza taifa hili, inatakikana awe na huruma kuliko hata wazawa, ili mizani balance, kwa sababu Tundu Lissu tunamfahamu, ni mwanaharakati, mwanasiasa, tunamjua vizuri. Ni kweli kuna maneno aliongea kwa makosa, lakini ndio yamfanye apewe kesi nzito ya uhaini kwenye serikali hii? Hapana, sisi kama wananchi hatukubaliani na hilo. Hii Chadema ilichokuwa inataka no reform no election ni maelezo ambayo yanaeleweka. Walikuwa na sababu za msingi, ilipaswa wasikilizwe, hawakusikilizwa. Ni makosa ya serikali kabisa. Najua yaliyotokea tarehe 29, ni kweli watoto walikosea, lakini si kwa kuwaua, ni makosa. Lakini kuruhusu kwamba nchi yetu ivamiwe, huo nao ni ugaidi mwingine. Mange, kwa hili imetosha. Mange na mwenzako Rachel Dangwa, imetosha. Hicho kibali kinachowafanya muwafuatiliwe na Watanzania katika ulimwengu wa roho ninakifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwenyezi Mungu anapotujalia 2026 hakuna mtu atakayewafuatilia tena. Mungu tusaidie, tufungue akili zetu, tujue maarifa wa Tanzania. Hili taifa likivamiwa, wewe mwananchi uliyaona yaliyotokea tarehe 29 mlipokaa ndani, maisha yalivyokuwa kwa hali zetu hizi, mtu anaruhusu tuje tuvamiwe kwa makusudi? Hapana.
Nasema tena hapana, ninakataa. Tufike mahali ambapo tunataka kutatua changamoto zetu kwa kukaa mezani. Serikali muwe wasikivu. Nyie ni kweli ni viongozi, hatukatai. Mamlaka mmepata, hatukatai. Lakini msikilizeni wananchi wanasema nini. Hawa wananchi wanapoongea, huyu Lissu anapoongea ndio uhai. Hayo maoni mnayoita kelele ndio uhai. Ili taifa liwe hai lazima wawepo watu wanaosema hapa si sawa, hapa tunaenda hivi. Lakini nyie mkitaka nchi ikae kimya, nyie mnaongoza mawe. Na wauliza tena, mnaongoza mawe? Kuna vitu automatic vitakufa. Ndio pale mtakuta hata mvua inasumbua. Mimi naheshimu sana nafasi za wengine. Naheshimu sana nafasi za machifu wote katika taifa letu. Mko wapi machifu? Mtoe tamko. Ongeeni na mama, akae. Akae na watu na hivi vyama vya upinzani, akae na wananchi, tupate solution. Tunaoongozwa ni sisi na wanaotuongoza ni wao. Watusikilize na wananchi wanasemaje, wawe wasikivu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Hili taifa unavyoliona linahitaji mambo ambayo mengine mnaweza mkayapuuza. Ili taifa listawi ndio tunahitaji hawa wa upinzani na wenyewe wapewe nafasi jamani. Wapewe nafasi. Mmeshaanza kulalamika, oh, si vitu gani vinasumbua. Mtalalamika sana. Tendeni haki. Mimi nakwambia ukishakuwa kiongozi una mamlaka, kwa hiyo kutenda haki iwe ni rahisi, kwa sababu wewe ndio una kila kitu. Yule mnyonge mtendee haki. Anahitaji haki tu jamani. Mizani inagoma waombaji. Tunapotaka kuomba haki inagoma, haki haipo. Mmeminya sana haki. Mnaogopa nini watawala? Mnaogopa nini viongozi wetu? Mnaogopa nini? Mbona mamlaka mnayo wenyewe? Mnaogopa nini? Liokoeni taifa letu. Hizi kelele za mitandaoni zinapata kibali kwa sababu kuna haki imeminywa. Huu ndio ukweli na usema kabisa. Kwa sababu kuna maelfu ya waombaji wanafunga na wahawali, lakini tusiposema ukweli tunapoteza muda, tunakuwa tumekosa maarifa. Nisikieni viongozi, nisikieni. Waachieni hao ili taifa lianze kujiumba upya. Mwachieni Tundu Lissu, waachieni hao walioleta vurugu tarehe 29. Tuanze upya tena. Huo ndio unaitwa msamaha. Mama Samia, kubali kuwasamehe hao. Ni kweli kuna mambo yamekuumiza, lakini na wananchi kuna mambo yamewaumiza. Tukae pamoja kama taifa, tuanze upya tena. Na hii italeta kwamba Tanzania ni nchi ya amani hata katika kulisolve hili jambo. Katika kurekebisha, ndio nguvu inapoonekana katika kurekebisha mambo yaliyoharibika. Asanteni.
Asante sana kwa wakati wako na muda wako sasa hivi, ambapo nashukuru sana kwa kuwa na mimi mwaka wa 2025 mpaka leo hii tuko mwaka wa 2026. Nakupa shukrani sana kwa wale ambao wamesubscribe na wale wote ambao hawajasubscribe lakini wamekuwa wakiwatch pia, nawaambia asante sana. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe. Umeweza kutazama video mbili hapo yake huyo mwanadada ambaye anajulikana sana kwa kumsupport Mama Samia Suluhu, na huyu wa pili sasa hivi pia ameweza kumgeuka Mange Kimambi akisema kwamba Mange Kimambi anauza nchi ya Tanzania, akisema kwamba Mange Kimambi kusema kwamba rais wa Marekani Donald Trump aweze kuteka nchi ya Tanzania, hiyo ni kuuza nchi ya Tanzania, ila wanataka amani katika nchi ya Tanzania. So wameweza kuzungumza yale ambayo umeweza kuyasikia kwenye hizo video ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana na walichosema wawili hao. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.